Mathayo sura ya pili mstari wa 7. Biblia inasema, kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehem, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende kumsujudia au nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme waishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, au kwa lugha nyingine ikaonekana tena. Mwambie mwenzako, nyota yako itaonekana tena. Hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea namba 1 tunu, namba 2 dhahabu na uvumba, namba 3 na manemane. Na wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Haleluya, haleluya. Wakaenda zao kwa njia nyingine. Nimekuwepo mahali hapa, nimefundisha juu ya namba 1, kwenda viwango vya juu. Kafundisha juu ya nguvu ya maamuzi, matendo. Lazima uingie kwenye vitendo na usemi. Uwe mtu mwenye kukiri, mwenye kunena, mwenye kutamka, na hasa kulitamka neno la Mungu. Nimefundisha juu ya Roho Mtakatifu, ya kwamba sisi tumeokoka, hatuendi kwa nguvu za waganga na wachawi, hatuendi kwa majini, tunakwenda kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima umtegemee Roho Mtakatifu, atakufikisha kwenye hatima yako. Sema amen. Nimefundisha namna ambavyo unaweza ukafungua milango yako mikubwa. Kuyafungua malango, si tu milango bali malango yafunguliwe mbele yako. Na watu wengi wamefunguliwa, si watumishi, si watu binafsi wa shirika, wamefunguliwa malango yao yakasababisha mafanikio makubwa katika maisha yao. Maombi ya Paulo na Sila, maombi ya usiku wa manane. Kumbuka, kafanya maombi hayo, utateka utajiri wa mataifa. Ngome huwa zinabomoka, zinaharibiwa. Haleluya! Mipenyo na malango makubwa yanafunguka sana kwa maombi ya usiku wa manane, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mengine mengi ambayo kwa sababu ya muda siwezi kuyasema, lakini masomo yangu yote niliyaweka katika kichwa kinachosema kabili hatima yako, face your destiny, ama facing your destiny. Sasa wewe ukutakiwa kuandika face your destiny, ungeandika tu facing my destiny, kuikabili hatima yako. Leo ni hitimisho. Katika hitimisho tunatoa tu baraka. Nataka niwabariki na neno hili. Haleluya, haleluya. Wanadamu Watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta, washirika, naomba muelewe hili kwamba katika maisha ya Ukristo tunahitaji mambo matatu. Vitu hivyo vikikamilika, wewe ni mtu wa hatima njema yenye nguvu sana. Haleluya. Tukiachia mbali kwamba sisi tumeokoka, maombi ndio ni lazima, lakini vitu vitatu hivi vinatakiwa viwe pamoja na maisha yako. Haijalishi ni mtumishi ama ni mshirika. Mambo matatu. Namba moja, watoto wa Mungu tunahitaji upako, anointing. Haleluya. Upako unarahisisha mambo. Upako unatoka kwenye maombi. Upako kazi yake unavunja nira zote na unanyenyua mizigo mizito. Vifungo vinaachia mbele ya upako. Shetani na mapepo na majini hawawezi kusimama mbele ya mtu mwenye upako. Upako ni mamlaka duniani. Haleluya. Upako utakuletea upenyo kila mahali unakokwenda. Lengo langu si kuhubiri juu ya upako, lakini naomba uelewe kwamba unatakiwa kuwa nao. Namba mbili, hekima. Hekima ni ya muhimu sana. Naomba radhi mbele yenu kama hatukuingia kwa hekima mbele zenu. We misbehaved maybe. Naomba kwa niaba ya wahubiri wote, naomba mtuchukulie. Lakini hekima ni kitu cha muhimu sana. Haleluya. Waweza kuwa mtu mkuu mno, lakini hekima, amen, ikakufanya usifike mahali. Namba tatu, tunahitaji fedha. Muda unitoshi kufafanua zaidi. Namba tatu, tunahitaji kuwa na fedha. Usionee aibu kutaja fedha. Usionee aibu kuomba fedha mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Sisi sio wapenda fedha, ila tunazihitaji fedha. We need money. Haleluya. Lazima tuwe na hela katika dunia hii. Haleluya. Haleluya. Bila hela mambo hayaendi. Haleluya. Waweza kuwa na upako mkubwa na hekima nyingi, lakini Biblia inasema hekima ya masikini haisikilizwi. Na hata kusikiliza, una nini cha kutupatia? Haleluya. Haleluya. Zaidi watasema unapoteza muda tu. Watu wanataka utoe suluhisho. Haleluya. Fedha ni jawabu la mambo yote. We need money. Sema money. Sema fedha. Mchana leo nataka nikubariki na upako wa fedha. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Baraka yangu kwa vijana, baraka yangu kwa kanisa hili, ni maombi yangu mchana leo. Mungu akubariki na fedha kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo leo nipo kuwaombea ili tupewe, ili mpewe. Haleluya. Haleluya. Usipopeleka jambo lolote mbele za Mungu ili kubaliwa na nipokee majibu, Bwana hatoi majibu. Sasa kama umeogopa kutaja fedha mbele za Bwana, hutazipokea fedha. Mungu anatoa mtu alichokikiri, Mungu anatoa mtu ambacho amekiomba, Mungu atakupatia fedha. Barikiwe na hela kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Naomba hela hii ya kwanza niitoe kwenye kikapu iwe mbegu ya kuzaa fedha kwa washirika. Haleluya. Haleluya. Naiona nguvu ya Mungu inashuka sasa katika jina la Yesu Kristo. Naiona neema ya Mungu inashuka katika jina la Yesu Kristo. Neema ya fedha ije kwenye kanisa hili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kanisa hili ni kanisa la kufanya mambo makubwa. Limejengwa kwa msingi mkubwa wa fedha. Ndio maana mmefikia katika hatua hii. Haitakiwi ifike mahali fedha zinaanza kukoma koma, zinaanza kusizi sizi. Haleluya. Lazima fedha ziendelee. Upako wa fedha kwenye kanisa hili uendelee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimesoma andiko hapo ya kwamba Bwana Yesu mara alipozaliwa, yeye alizaliwa na fedha. Zilitoka wapi? Watu walileta. Amen. Watu walileta. Maandiko yanasema katika Zaburi ya 68. Zaburi ya 68. Glory. Zaburi ya 68 mstari wa 6, Biblia inasema Mungu huwatoa wapweke nyumbani. Kuna hali ya upweke, huna kitu. You are nothing. Amen. Ni mtu wa huzuni, mambo hayaendi, ni kama giza katika maisha yako. Kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu kukutoa mtu kama wewe mahali popote ulipo, na ndivyo ambavyo Bwana alikutoa akuingiza kwenye nyumba ya maombi, mlima wa moto Mikocheni B, ili wewe kusudi lake Mungu anasema akuweke katika hali ya kufanikiwa. Amen. Akuweke katika nini? Sema hali ya kufanikiwa. Sema hali ya kufanikiwa. Bwana ndivyo anavyoahidi kwamba yuko tayari. Kama ambavyo alikuokoa, hakukuokoa bure, alikuokoa kulete, akuweke katika hali ya kufanikiwa. Sema hali ya kufanikiwa. Sema hali ya kufanikiwa ndio maisha yangu katika Bwana. Sema ndio maisha yangu katika Bwana. Jamani, msiwe wavivu wa kukiri. Sema ndio maisha yangu katika Bwana. Haleluya. Si tu hilo, Bwana sema pia baraka ya kufanikiwa itawajilieni. Amen. Maneno haya yasiwe madhaifu machoni pako, mapepo na majini yakawa yanadhoofisha maneno yenye nguvu kama haya. Ni Bwana anasema baraka ya kufanikiwa itawajilieni. Haleluya. Ripa sakatarababosha. Ninanena upako na nguvu ya baraka ya kufanikiwa kama neno linavyosema. Ije juu yenu, sema amen. Ije juu yenu, sema amen. Ije juu ya kanisa hili, sema amen. Kanisa hili lisipoteze kamwe mwelekeo wa kifedha. Baraka ya fedha ikakae katika kanisa hili. Haleluya. Haleluya. Bwana anawatoa wapweke nyumbani. Wamehuzunika, wamechoka. Hohe hahe. Mambo hayaendi. Bwana anawatoa katika hali hiyo. Sijui uko katika hali gani, mambo yako yakoje, biashara inaendaje, ofisini wanakuelewaje? Bwana kutoa katika hali hiyo, maana ni kazi yake. Wewe ni mwana wa Mungu, kama unaamini sema napokea, sema napokea, sema napokea, sema fanya Bwana kwa ajili yangu, sema napokea, sema Bwana napokea. Neema hiyo ije juu yangu. Vitu vya Mungu ni vya neema, neema. Alimradi ametamka kwenye neno lake, ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yetu, ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yako. Na iwe hivyo, sema amen. Na iwe hivyo, sema amen. Biblia inasema nyota ya Yesu iling'ara, iling'ara mashariki. Mamajusi wa mashariki wakaiona nyota ya Yesu. Haleluya.
Wakaiona nyota ya Yesu, wakasema hii ni nyota ya tofauti hii. Sijui nini kiliwaambia wabebe fedha, wabebe dhahabu, wabebe tunu, wabebe na nini. Wakabeba, sijui kama itambua ni Yesu, sijui, lakini waliambiwa baadaye hii nyota sio ya kawaida. Ni nyota ya mfalme mmoja amezaliwa katika Uyahudi, Bethlehem ya Uyahudi. Wakafungasha vitu vya thamani, dhahabu ambazo baada tu ya kuzileta zikambeba Yesu Kristo kama nauli kwenda Misri. Lazima ujiulize, hivi Yesu aliendaje Misri? Na aliishije Misri? Misri. Amen. Aliishije Misri? Zile fedha, dhahabu, manemane, tunu, uvumba. Amen. Malaika alirahisisha tu kusema, Yusufu na Mariamu, bebeni mtoto, kuna mtu anataka kumuua, nendeni akatulie Misri. Nampenda Maboya. Alienda Marekani, anasema nimekuja hapa as a giant man. I've come here as a giant man. God has called me in Africa. Mungu ameniita Africa. What I know is that if you are a Latin Africa, you'll be a Latin America. But because I'm a giant in Africa, I'll be a giant in America. Hallelujah. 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 Akasema Africa is a continent of peace. Ni nchi, ni bara la amani. Mungu alifikiria, akaangalia Asia, akaangalia sijui Marekani, akaangalia Ulaya, akaangalia Australia, kuliko na amani, akakuta ni Afrika. Akasema beba mwanangu, peleka Afrika. Amen. Haleluya. Peleka Afrika. Mwana wa Mungu akakalia bara Afrika, ndiko alikoona kuna amani. Bila shaka akaidhinisha na amani zaidi. Ndio maana nchi za Afrika ni nchi za amani. Ukiona Somalia, ukiona Kongo, ni fitina tu vinafanyika mahali pale ili waibe madini ya Kongo. Haleluya. Ili wavuruge. Ukiona yule nani ndugu yetu amefariki, ni hiyo tu kwamba hila Afrika isiende juu. Haleluya. Afrika itakuwa juu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Tanzania yetu iwe juu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu akiwa mchanga, nyota yake ilivuta fedha, ilivuta dhahabu, ilivuta manemane, ilivuta tunu, ilivuta vitu vya thamani, vikawa ndio nauli yake kwenda Afrika. Alikaa miaka miwili akila zile fedha. Haleluya. Akila zile fedha mpaka aliporudi tena. Haleluya. Na fedha zile zile. Hakwenda tena Yerusalemu, alienda Galilaya. Haleluya. Alienda Galilaya. Haleluya. Haleluya. Nachotaka kusema ni hiki, ya kwamba una Yesu Kristo ndani yako, sema amen. Nasema una Yesu Kristo ndani yako, sema amen. Una Yesu Kristo ndani yako, sema amen. Hata kama ukutoka kwenye familia ya kitajiri, familia ya kitajiri itatoka kwako wewe. Hata kama ukutoka kati ya koo zilizofanikiwa, waliofanikiwa, kama ni watoto, kama ni wajakazi wako, watatoka kwako wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika Yesu sema nimebatizwa utajiri. Katika Yesu nimebatizwa mafanikio. Sema nina neema ya mafanikio, nina baraka ya mafanikio. Kwa jina la Yesu Kristo uinuliwe na ubarikiwe. Sema amen. Sema amen. Huu ni uamsho na urejesho. Fedha pia zirejee. Haleluya.
Katika uamsho una urejesho, fedha zako zirejee, milango yako ifunguke tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata kama waliiba nyota yako, hawataiba nyota ya Yesu Kristo. Hata kama waliiba nyota yako, hawataiba nyota ya Yesu Kristo. Na kama nyota ya Yesu Kristo i ndani yako, hata nyota yako itang'ara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata nyota yako itang'ara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata nyota yako itang'ara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana watakapokuja watamkuta Yesu yuko ndani yako. Nasema Yesu ndiye atakayeng'ara kwa baraka hizi zinazokuachilia katika maisha yako, katika nafsi yako, katika moyo wako. Yesu yupo, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kung'ara kwa Yesu Kristo, nyota yake ni ile ile jana, leo na hata milele katika Yesu Kristo. Avute mahali kokote fedha zako ziliko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, zije katika imani yako. Sema nyota ya Yesu itavuta. Sema nyota ya Yesu itavuta. Sema nyota ya Yesu itavuta. Na achilia upako wa nyota ya Yesu Kristo kuvuta mpaka wakuinue kazini kwako, wakupe cheo kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya nyota ya Yesu iko ndani yako. Sema nyota ya Yesu iko ndani yangu, ina mvuto ule ule, ina nguvu ile ile, ina upako ile ile. Sema inavuta pesa, inavuta dhahabu, inavuta tunu, inavuta manamane. Sema napokea sasa na kuamini sasa Yesu. Sema nafunguka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sema sikulijua hili. Sema leo nalijua hili. Yesu Kristo kama nyota inayong'ara hii ndani yangu. Yesu Kristo kama nyota inayovuta, sema yu ndani yangu. Kumbuka kwamba Yesu Kristo hayuko tena horini. Yesu yuko ndani ya mioyo yetu. Yesu yuko ndani ya mioyo yetu. Alivuta fedha akiwa kwenye hori. Hawezi kushindwa kuvuta fedha akiwa ndani ya moyo wako. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe ni hekalu la Bwana. Wewe ni hekalu la Yesu Kristo. Kae ndani yangu nami nikae ndani yenu. Biblia inasema ili muweze kufanikiwa sana. Amen. Labda ungependa niseme ili muweze kuzaa sana. Kuzaa sana ndio kufanikiwa sana. Amen. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, ili muweze kuzaa sana, ili muweze kufanikiwa sana. Kukaa kwa Yesu Kristo ndani yako ni ili ufanikiwe, ni ili uzae sana, ni ili uinuke. Sema nainuka. Haleluya. Kuna watu wanainuka, wanaokiri kuinuka katika Yesu Kristo. Tumia, tumia, tumia fursa ya usemi. Sema nainuka. Sema kwa Yesu Kristo ninainuka na kwenda juu, na kwenda kufanikiwa, na kwenda kuzaa matunda, na kwenda kuvuta kwa nguvu na nyota ya Yesu Kristo. Haleluya. Sema nainuka. Makofi kwa Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Maandiko yanasema Mungu ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Mungu atoe nguvu za kuwa maskini. Mungu atoe nguvu za kuwa wagonjwa. Mungu atoe nguvu za kuwa wanyonge. Mungu atoe nguvu za kuwa waliochoka, waliokataliwa. Mungu si mwanadamu, si jirani yako, si mume wako, si rafiki yako. Mungu Anatupatia nguvu za kupata utajiri. Na ziachilie hizo nguvu kama mtumishi wake, kama Bwana asemavyo, yeye huyatimiliza maneno ya kinywa cha mtumishi. Alisubiri sana maneno haya, awepo mtumishi ambaye atayanena, atayatamka. Ninayatamka leo, nayatamka mchana leo kama mtumishi wa Bwana, na Bwana anaahidi kuyatimiliza. Na achilia upako na nguvu za kupata mafanikio, upako na nguvu za kushika fedha, upako na nguvu za kuinuka kwenda juu. Sema ninakwenda juu. Haleluya. Nasema haleluya. Sema Yesu ni Bwana. Manake Yesu ni Jehova. Bwana manake Jehova. Jehova manake Bwana. Na Bwana ama Jehova manake ni mtu aliye juu ya yote, aliye juu ya vitu vyote, ambaye hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Haleluya. Pasipo yeye. Leo anaufanya utajiri wako. Sema anapokea kwa Yesu Kristo. Leo anaifanya faida kwa ajili yako, na iwe hivyo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yesu hayuko horini, sema amen. Yesu yuko ndani yako, sema amen. Yesu yuko pamoja na wewe, sema amen. Kama mtumishi wa Mungu alivyohubiri, walikuwa nazama kwa sababu hawakujua wako na Yesu ndani ya boti. Boti likawa linazama, wanachota maji baada ya kushughulika na chanzo. Yesu yuko ndani yako. Usilalamike kwa ajili ya biashara, muamshe Yesu. Sema Yesu ndani yangu. Nyota yako haijafifia bado. Nyota yako bado inavuta. Nyota yako inavuta fedha. Yesu ndani yangu. Wewe bado ni wa miujiza. Nimekuja kutamkia leo a miracle money. Sema miracle money. Sema miracle money. Nimekuja kutamkia leo miujiza, hata kama uwezo wako umeshindwa, miujiza ya kifedha na kutamkia leo, pokea na achilia hiyo nguvu ya upako ije juu yako, nguvu ya kufanikiwa ije juu yako, neema ya kurahisisha mambo iende pamoja na wewe ukitoka leo mlima wa moto, kwa jina la Yesu Kristo. Na wabariki mchana leo na upako wa kifedha. Kanisa kwa ujumla na misingi yake libarikiwe, libarikiwe, libarikiwe na misingi ya fedha. Haleluya. Nilikuwa katikati ya wiki nikasema maombi ya usiku wa manane kwa kina Paulo na Sila na Timotheo alikuwepo, itikisa misingi ya gereza, ilifungua milango ikafunguka, ikafungua vifungo. Haleluya. Utakapokuwa unaomba usiku, basi kumbuka upenyo wa kifedha. Haleluya. Sisemi spiritual, financial, oh, financial spiritual breakthrough. Nataka kusema physical, financial, physical breakthrough. Haleluya. Nataka kutamka upako wa upenyo wa fedha kimwili, sio kiroho. Kimwili ukashike fedha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama unashindwa kuzishika, rudi kwa Yesu, kapige magoti, kaombe. Amen. Kaombe. Haleluya. Itakuwa kama kinywa cha mtumishi wake kilivyotamka, na iwe hivyo, ukabarikiwe, ukapewe promotion, milango ikafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya kufanikiwa iende pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Amen. Amen. Mungu awabariki sana.
Pigie Yesu makofi yanayostahili. Haleluya. Mpigie Yesu makofi zaidi. Mwambie jirani yako nimepokea hiyo. Muongeleshe mtu, mwambie nimepokea hiyo. Kama kansa inatii jina la Yesu, kama mapepo yanakimbia kwa jina la Yesu, Leo tumeita fedha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna kipingamizi juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Simama kwa miguu yako. Rabakateriboko sakata. Mtumishi wa Bwana ametamka maneno ya nguvu sana hapa. Akasema unaweza kuwa na hekima ukawa na upako, kama una fedha hausikilizwi. Leo upako wa fedha umeachiliwa kwenye madhabahu hii. Rabakoseketa makarabakasakata. Anasema si upako wa fedha katika ulimwengu wa roho, anasema ni upako wa fedha ulimwengu wa roho ulichachia, ulimwengu wa damu na nyama unapokea mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila vifungo ambavyo adui amekufunga vimelekezwa mchana wa leo, umeachiliwa mchana wa leo. Nenda kabarikiwe mchana wa leo, nenda kafanikiwe, nenda kafanikiwe, nenda kabarikiwe, nenda kafanikiwe. Milango imefunguliwa ya kifedha, milango ya kifedha imefunguliwa, milango, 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 milango. Dakika mbili, dakika mbili, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Rabaka sakata makarabaka rebesokota makarabaka.
Irakorobo sakadarabababu.
Pokea sifa Bwana.
Bwana asante.
Ribaseketa makaraboke rimasakaya bakataraba. Asante kwa ajili ya fedha, utukuzwe Mungu wetu.
Asante Bwana, milango imefunguka.
Asante kwa uaminifu wako. Ramakasekete ribakorabakasakata. Milango ya fedha imefunguka. Riboko sakarama katarabake rimasakarabakasekete.
Asante Bwana, asante kwa milango ya fedha, asante kwa kutuinua, asante kwa kufungua milango yetu.
Biashara imeachiliwa. Rabasekete makaraba rebesokota makayabaka rimosokota bakarabase ramarebesokota rabaka robosokote marabakataraba rebesokota lamakasate riparabaka rebesokotama mainolaika diana rebo yanaikoyapa restayamaka rebekoribiaka rimasakarabakate ribesekayabaka ribokoyabakata.
Biashara zetu zinakwenda kuinuka, kazi za mikono yetu zinapata kibali. Bwana, unatufungulia milango ya kimataifa, hazina zilizositirika zinaenda kufunuliwa mbele zetu, hazina za gizani zinakwenda kudhihirishwa mikononi mwetu. Asante Bwana kwa ajili ya fedha, unakwenda kutikisa mataifa kwa ajili yetu. Utajiri wa mataifa uliokamatwa, baraka zetu zinaachiliwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai imetendeka. Mpigie Yesu makofi ya shangwe, pigie Yesu makofi ya shangwe zaidi.
Asante Yesu, ninapokea kwa jina la Yesu. Oh yes.
Milango ya fedha imefunguka, hautataabika tena, hautaombaomba tena, hautalialia tena.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Bwana amekutendea muujiza mchana wa leo.
Amina. Ndio.
Pokea, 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 pokea.
Napokea. Napokea.
Bwana anasema fedha na dhahabu ni mali yake.
Oh yes.
Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Napokea. Napokea. Napokea.
Upako wa fedha, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Oh yes. Napokea kwa jina la Yesu.
Imetendeka. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.